Blood of Jesus Christ. Tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio habari njema, na habari njema ndiyo hii. Mstari wa 14, Mathayo 24:14 anasema, na habari hiyo njema itahubiriwa ulimwengu mzima, iwe nini? Ushuhuda. Ni ushuhuda gani ambao uko nao juu ya maisha yako? Nataka nikukaribishe katika mchana wa leo unapokuwa na kipindi cha kutoa ushuhuda na kuomba na kushukuru Mungu kwa ajili ya makuu ambayo ametendea mwaka jana na kumwalika tena mipango yetu ya mwaka huu ili atupe habari njema. Habari ya Shakahola isikutishe. Habari ya Israeli na Hamas isikutishe. Habari ya Ukraine na Russia isikutishe. Habari yote ya TV isikutishe. Uko nayo habari njema ya kwamba Kristo Mwokozi wa mbinguni amekukomboa na amekupa nafasi ya uhai 2024. That is why wimbo 34 nasema, mimi naomba mwaka huu nipe habari za Yesu. Twende nami katika wimbo huo, wimbo 34. Tembea nami katika wimbo huo unapomaliza mahubiri yangu mchana wa leo. Nipe habari za Yesu. Give me the story of Jesus. Maandiko anasema, wimbo anasema, mwandishi huyu anasema, nipe habari za Yesu. Habari hizi za Yesu kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha zamani hunipendeza sana, jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Habari njema ndiyo hii, Yesu ameleta amani kwa watu wa dunia. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyoishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni, jinsi walivyomtesa, yote ni ajabu. Ya tatu nasema habari za msalaba aliposulubishwa, jinsi walivyomzika, akashinda kaburi, kisa chake cha rehema na upendo wake kwangu, aliyeitoa maisha yake nipokee wokovu. That is the good news. Unapoona watu wakilia machozi katika mazishi, wape habari njema. Unapoona watu wanahangaika katika ulimwengu huu wa kukimbia juu na chini, wape habari njema. Unaposikia wanalia, ushuru umeongezeka, uchumi umeharibika, wape habari njema. Unapotazama katika televisheni na watu wanalia, walimu wanafukuzwa kwa shule. Najua kuna mwalimu alifukuzwa shuleni kule sehemu za Kakamega na pikipiki zikaingia kwa